Yes, naam, kabla ya kwenda mbali sana, hivi ndivyo vikosi vipi ambavyo viko vinaendelea kupata mafunzo kutoka kwa majeshi ya Umoja wa Mataifa yanayohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikosi vya MONUSCO. Na hawa ni wanajeshi ambao wako ndani ya mkoa wa Ituri, ndani ya mji wa Bunia. Waweza kupewa mafunzo maalum, mafunzo yale ya mwili kwa mwili. Unajua ile ya wanajeshi wanapambana mwili kwa mwili. Kwa wale wenzangu na mimi ambao walizoea kuona zile movie za Marekani na Vietnam, unakuta kwamba mpo katika uwanja wa vita lakini risasi zinaisha, so mnalazimika kuweza kugusana mwili kwa mwili. Wanajeshi wengi wa Fardc walikuwa hawana huo uwezo, lakini kupitia mafunzo hali itakwenda kuwa tofauti, maana wamepewa mafunzo yalokomaa, mafunzo yalobobea.
Nafikiri hali
Na pia mafunzo mengine waliyopata ni yale ya kulenga shabaha, kama unavyoona, unaona hapo hivyo akiwa kwenye harakati za kutaka kulenga shabaha, mishemishe mingi, jinsi ya kujipanga pia kutembea. Mazoezi yamekuwa ni mazito mazito, na hii ni moja kati ya zile ndoto ambazo rais wa nchi Felix alikuwa yuko nazo za kutaka kutengeneza jeshi ambalo liko professional zaidi. Huyu hapa gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny akiwapongeza kwanza viongozi wa MONUSCO na kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya. Hapo ni katika harakati za kutengeneza ambuscade, ya ile ambush kama unavyoona. So matukio humu ndani ni mengi sana, matukio yako mengi, namna pia ya kuweza kuwakomboa mateka, jinsi ya kuwalinda raia ambao wanakimbia vita, jinsi ya kuwalinda watoto. Vyote hivyo ni mafunzo walikuwa wanayapewa chini ya usimamizi wa vikosi vya MONUSCO. Hii ni Baraka1 TV. Baraka1 TV tunakuwa tunakuletea habari ambazo zimefanyiwa utafiti na za kina na za maana, sio zile za kuungaunga pana. Na unapokuwa una watch unakuwa unaangalia kitu ambacho kimetengenezwa na kimepikwa vizuri. Majeshi ya Fardc safari hii watakuwa vizuri sana, watakuwa vizuri. Haya ni mafunzo ya ngumi, unaona ngumi hizo. Na kama jinsi nilivyosema, Rais Felix ndiye ameweza kufadhili hii mipango yote, na ni moja kati ya ndoto zake za kufanya jeshi liwe imara zaidi kwa ajili ya kuweza kuwalinda raia pamoja na mali zake. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na ni kuwa na Baraka1 TV, maana mambo yote ambayo ni ya muhimu utakuwa unayapata hapa kila siku, asubuhi, mchana mpaka jioni na hadi usiku pia.
Vikosi vya majeshi wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO ndio waliotoa mafunzo hayo yaliyodumu wiki 4. Takriban wanajeshi 400 wa Fardc ndio walionufaika na mafunzo hayo. Kikosi maalum cha makomando waliopata mafunzo na mbinu ya ulengaji wa shabaha na mapigano ya mwili kwa mwili, yote yalifanyika ndani ya kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Rwampara. Tofauti na hayo, pia wanajeshi hao walifaidika na mafunzo ya jinsi ya kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza, yani ambush, na namna ya kutumia redio za mawasiliano Motorola, na pia jinsi ya kuwalinda watoto na raia wanaokimbia makazi yao pindi cha machafuko. Nafurahia sana kwani wiki mbili zilizopita tulimaliza kuwapa mafunzo vikosi maalum na leo hii ni vikosi vya Lindo. Nataka mweze kuwa mfano bora na kazi yenu ni kubwa, pia raia inategemea kutoka kwenu. Ni maneno ya Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny, gavana wa kijeshi kutoka mkoani Ituri. Hii ni Baraka1 TV.
Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny kwanza alianza kuwashukuru wa vikosi vya jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa jinsi wanavyofanya kazi kwa pamoja na kwa mafunzo haya ambayo wameweza kuyapata kwa kuwasaidia wanajeshi kuweza kuwa imara na ngangari. Na pili, aliweza kuwaitaka wanajeshi ambao wamemaliza mafunzo haya kuweza kuwa mfano bora na waweze kufanya kazi ambayo wananchi wanategemea kutoka kwao.
Nina furaha sana kuona wiki mbili ambazo zimepita tumemaliza mafunzo ya vikosi maalum na sasa hivi ni vikosi vya Lindo. Hili ni jambo la kushukuru, na wanajeshi ambao wamemaliza sasa hivi nafikiri watakuwa imara. Huu ndio mpango ambao rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa akifanya ili kuhakikisha kwamba jeshi linakuwa imara na linakuwa ni jeshi la kisasa lenye uwezo wa kufanya mambo makubwa.